ODM imesaliti wa Kenya. Na Oparanya nakwambia, no chama, no chama, usikubali opposition, sababu 2027 tulikuwa tunataka Oparanya kuwa president, amefiksiwa ndio wasema alikula pesa ya serikali. Sasa.
Mtazamaji, Raila Amolo Odinga hatimaye ameamua kujiunga na serikali ya William Samoei Ruto na kupata nusu mkate, kwa sababu hapo jana katika wale mawaziri wapya ambao waliweza kuteuliwa na William Samoei Ruto, mawaziri wanne walitoka upande wa upinzani wa ODM, na Wakenya wanahisi ya kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kuwasaliti. Wamekuwa wakimsupport Raila Amolo Odinga kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku yeye ameamua kuingia ndani ya serikali na kuacha Wakenya wakiteseka, kwa sababu kwa sasa hivi hapa nchini Kenya chama cha upinzani ama muungano wa upinzani ambao ulikuwa unapinga serikali ya William Samoei Ruto ni Azimio la Umoja. Lakini sasa hivi kuna mgawanyiko mkubwa ambao unazidi kushuhudiwa pale ndani ya Azimio, kwa sababu tayari William Samoei Ruto amechukua chama cha ODM. Chama cha ODM sasa hivi kiko ndani ya serikali. Yani tu mtazamaji wangu, ni kama tu Raila Amolo Odinga yeye ameamua kuhama na watu wake wa ODM, kwa sababu huwezi niambia kwamba utateuliwa kuwa waziri na bado uendelee kupinga serikali ambayo imekupea kazi. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha chama cha upinzani kwanza cha ODM, chama cha Azimio sasa kinaendelea kusambaratika. Kalonzo Musyoka anashikilia kwamba chama cha upinzani cha Azimio kiko imara, lakini hakiko imara mtazamaji wangu, kwa sababu tumeweza kuona kuna baadhi ya mawaziri ambao wametoka kwa upande wa ODM, haswa wale core principals, wale viongozi kabisa ambao tulikuwa tunaona ndio wanaweza kuja kuongoza hiki chama cha ODM wakati baba atakuja kujiuzulu. Lakini sasa William Samoei Ruto amemalizana nao kabisa, amewapea kazi kama mawaziri ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Lakini mtazamaji wangu, naye Secretary General wa chama cha ODM Edwin Sifuna anasema ya kwamba ODM haijajiunga na serikali, bado ODM iko imara na iko independent. Lakini itakuwaje independent? Haiwezi endelea kuwa kwa upinzani wakati bado wanakula na serikali, kumaanisha ya kwamba hapo kuna jambo ambalo Sifuna hajatuelezea vizuri. Na amesema ya kwamba as the Secretary General of ODM, I am the spokesperson. There was no decision that ODM decided to join the government. Ruto can nominate anyone to the party. If Ruto has been having conversations with John Mbadi, don't expect me to say bad things about Mbadi. We will not begrudge these four people, but for you to say ODM has joined government is an open lie. Mtazamaji, hiyo sidhani kama ni uongo, kwa sababu William Samoei tayari amegawa nusu ya wale viongozi, wale tuko principal wakubwa, amewagawa na kuwapea kazi ndani ya serikali. What do you expect? Hakuwezi kuwa na upinzani ndani ya serikali, haiwezi kuwa. Kama mmeamua kutengeneza serikali moja, basi hivyo ndo itakuwa. Na mtazamaji, hapo awali mwaka wa 2022 23, vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anazungumza pamoja na Gachagua, haungeweza kuamini kana kwamba siku moja angekuja kukaa chini na Raila Amolo Odinga ama Raila Amolo Odinga angekuja kuingia ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Nataka tu nikupe fursa uweze kusikiza baadhi ya video ama vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anazungumza na pia Rigathi Gachagua. Kwanza mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua yeye halikuwa kipaumbele kumpinga Raila Amolo Odinga, akisema kwamba ameweka mitego kila mahali ya kumnasa Raila Amolo Odinga ama mtu yoyote ile ambaye atajaribu kuleta upinzani ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Lakini sasa hivi mtazamaji wangu, mambo yamebadilika. Yaani hawakuwa wanajua mwaka moja ama baada ya miaka mbili baadaye huyu Raila ambaye wanampinga atakuja kula na wao meza moja. Sasa hivi Raila Amolo Odinga amewaacha wale viongozi wengine, vile vyama vingine ambavyo vilikuwa ndani ya Azimio kama vile Wiper, vile ile ya Eugene Wamalwa, ile Jubilee pamoja na Kenya, wote sasa hivi mtazamaji wangu wanapigwa na butwa. Na ndio ujue mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga ameingia ndani ya serikali ama chama cha ODM sasa hivi kiko ndani ya serikali. Wale viongozi ama wale mawaziri ambao wameweza kuchaguliwa kuingia ndani ya hizi ministries ama hizi wizara ni wa kutoka kwa ODM. Hakuna mmoja kutoka kwa upande wa NARC, Hakuna mmoja kutoka kwa upande wa Eugene, hakuna mmoja kutoka kwa Jubilee. Yaani hao wote wametoka kwa upande wa ODM, kumaanisha ya kwamba interest ilikuwa ni kwa upande wa baba. Yaani Raila Amolo Odinga ndiye tu amekuwa considered. Mbona hawaja consider upande wa Jubilee, hawaja consider upande wa Wiper? Wameangalia tu pale kwa ODM. Hebu sikiza ujumbe kutoka ama ujumbe ambao umewahi kuzungumzwa na Rais William Samoei Ruto kuhusiana na Raila Amolo Odinga, halafu tutaendelea mtazamaji wangu.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. Viti ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Wale wakupata MCA walipata, wale wakupata bunge, wale wakupata sijui governor, wale wakupata rais, imeisha. Ama kuna kiti mlibakisha? Si viti mlimaliza, mligawa ikaisha. Sasa ile kazi imebakia ni kazi ya hawa wananchi. Tujenge barabara, tujenge.
Ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko, nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto, na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yeyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais?
Na mtazamaji, umeweza kujisikizia mwenyewe vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amesimama imara kupinga Raila Amolo Odinga kwa njia yoyote, lakini alikuja kukaa chini baada ya vijana wa Generation Z kuingia kwenye maandamano huku wakipinga utawala wake. Wakaona tu njia pekee ya kuzima haya maandamano ni kuchukua baadhi ya viongozi wa upinzani na kuwaweka ndani ya serikali, na hivyo ndio ameweza kufanya. Lakini vijana wa Generation Z ambao walikuwa wanaandamana, mtazamaji wangu, hawakuwa wanaandamana kwa sababu ya Raila. Raila hakuwa kwenye maandamano na hata hawakumconsult wanaenda kwenye maandamano. Kwa hivyo yeye William Samoei Ruto ameona akimchukua Raila Amolo Odinga amweke ndani ya serikali, hawa vijana wa Generation Z wataweza kunyamaza. Lakini hawa vijana wa Generation Z ambao walikuwa wanataka wawakilishwe ndani ya hii serikali bado hatujaweza kuwakilishwa, kwa sababu zile nyuso ambazo zimeweza kurudi pale ni nyuso ambazo zimekuwa tu ndani ya serikali, ni watu ambao tumejua wamekuwa na kashfa mbalimbali, ni watu ambao wamekuwa na corruption, yani ni wale wale tu watu, mtazamaji wangu. Wakati alidissolve ile cabinet, Wakenya walikuwa na matumaini ya kwamba ataleta sura zingine mpya, watu ambao sio wanasiasa, watu ambao watawakilisha mayouths. Lakini sasa William Samoei Ruto amechukua upande wa upinzani akaweka ndani ya serikali. Kuna wale ambao wanasherehekea hiyo move ya William Samoei Ruto na kuna wengine ambao wanapinga. Lakini yote tisa, mtazamaji wangu, ni kwamba sasa hivi hapa nchini Kenya opposition imekuwa weakened kabisa, kwa sababu Kalonzo ndio tu amebaki na kina Martha Karua. Yule ambaye alikuwa kuna wafuasi wengi katika opposition alikuwa ni Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga tayari yeye amechukuliwa na serikali ya William Samoei Ruto. Ameweza kunyamazishwa kwa kupewa zile nafasi za mawaziri wanne na kuingia ndani ya serikali. Chama cha ODM sasa hivi, mtazamaji wangu, uongozi utakuwa yani si rahisi, kwa sababu Secretary General anasisitiza kwamba chama cha ODM hakijajiunga na serikali, lakini wale core principals, wale viongozi wale walikuwa wadogo wa Raila Amolo Odinga wako ndani ya serikali. Raila mwenyewe yuko ndani, Joho yuko ndani, Oparanya yuko ndani, Mbadi yuko ndani. Sasa Secretary General anasemaje hawa watu hawako ndani ya serikali, ilhali viongozi wao wakubwa ambao walikuwa na make decision pale kwenye chama cha ODM wako ndani ya serikali? Itakuwa ni vigumu, mtazamaji wangu. Kwa hivyo hii ni dhahiri kabisa ya kwamba sasa hivi Gen Z wako peke yao, vijana hawana mtetezi, kwa sababu Raila tu ndiye alikuwa anawatetea hiyo miaka yote wakimsupport, lakini sasa baba yeye ni bye bye. Mambo ya kusimama na Wakenya hiyo imeweza kuisha.
Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini nitakuwa nakuletea hizi habari hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ama ujiunge na familia ya BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.